Wawili ambao kwamba mmoja alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia neema ya mali, mwingine hakumpa uwezo wa mali. Basi yule ambaye kwamba ana uwezo wa mali, ana pesa, alhamdulillah, kila kitu kwake nyumbani hakikosekani. Lakini cha ajabu ni kwamba alikuwa akimwona mke wake kila siku zinavyokwenda anadhoofika na ana pesa, lakini akimtizama yule ndugu yake ambaye kwamba ni bangaiza, lakini anamuona bibi yake ananenepa. Jambo hili lilimsikitisha, likamhuzunisha, akaona amwendee ndugu yake amuulize siri iko wapi. Alivyomwendea akamwambia, mpe mke wako nyama ya ulimi. Akajua kwamba yeye ana pesa, akaweka oda ya nyama ya ulimi katika kila bucha ya ng'ombe, ya mbuzi. Si ajua hii ndo dawa, kwamba nyama ya ulimi ndo itamnonesha mke wake. Basi baada ya pale ndio mambo yakazidi kuharibika. Nyama ya ulimi ameweka, lakini bado hali inazidi kuharibika, mke wake anadhoofika. Akamwendea ndugu yake, akaona kwamba amemdanganya, akamwambia, nilipokuambia umpe mke wako nyama ya ulimi, si kukwambia kwamba uende bucha uende ukamchukulie nyama za ulimi. Nyama ya ulimi ni maneno yako mazuri, ulimi huu. Ndio naambiwa heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Kwa hivyo wewe huenda una pesa nyingi, lakini maneno yako ni machafu. Unamnunulia mke wako vyakula, lakini unamsimanga, unamwambia kwenu ulikuwa huli kama hivi. Unamnunulia mke wako nguo, lakini unamsimanga, kwenu ulikuwa huvai kama hivi. Kwa hiyo neema unazo, pesa unazo, chakula unampa mke wako, lakini haya maneno huenda kawa yanamhuzunisha katika moyo wake. Badilisha kauli zako. Basi pale akajua, akapewa dawa njema kama hii, akajua kwamba maneno mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri ni sadaqa. Kwa hivyo kuzungumza kwa uzuri kwa ndugu yako, hata kwa mke wako, hata kwa watoto wako pia ni sadaqa. Sadaqa sio ya pesa peke yake, hata maneno mazuri. Tutizame majumba yetu yameharibika kiasi gani kwa sababu ya nyama hii ya ulimi hatuwapi wake zetu. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye kwamba umeoa, wewe ambaye kwamba uko na mke wako, unajua kuna binadamu ambao kwamba wanamtamani yule mke wako. Ikiwa wewe hutampa maneno mazuri, kunao mamba mwitu wa kibinadamu watamteka kule nje kwa maneno mazuri ambayo kwamba kwako yamekosekana. Kwa hivyo tuzitengeneze nyumba zetu kwa neema ya ulimi kama huu, kwa kuutumia ulimi wetu kwa uzuri. Kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kufuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.